Nilikutana siku moja na mjomba wangu Lema, akaniambia bwana, ni hivi tu, mimi mpinzani siwezi kusema hadharani, lakini nataka niwaambie mzigo anaopiga Daktari Samia hata hamu ya kugombea imeniisha. Mtu akikuonyesha upendo, nawe muonyeshe mahaba. Nyinyi hamjui tu hizi fursa kubwa zinavyokuja hizi, namna gani zinachochea uchumi katika jimbo letu. Yako baadhi ya majimbo hakishapita kule kiongozi wakati wa kampeni kurudi Majaliwa. Sisi hapa Daktari Samia hakauki kukauka kwenye jimbo letu. Na kwa kweli kama katika majimbo yanatakiwa yashindane 2025 kumpa kura nyingi Daktari Samia ni jimbo la Arusha na jimbo la Dodoma mjini, kwa sababu haya ndio maeneo yanayokwenda mara nyingi. Tena wenzetu wa Dodoma wamepata bahati ya kijiografia tu, kwa sababu Ikulu iko kule, makao makuu ya nchi yako kule. Sisi huko wanakuja kwa mahaba, kwa sababu Ikulu si iko Dodoma Chamwino, makao makuu si ndio yako kule, pale si ndio ofisini kwake, lazima aende. Hapa ana ofisi, hapa anakuja kwa sababu ana mahaba na watu wa Arusha. Nilikutana siku moja na mjomba wangu Lema, akaniambia bwana, ni hivi tu, mimi mpinzani siwezi kusema hadharani, lakini nataka niwaambie mzigo anaopiga Daktari Samia hata hamu ya kugombea imeniisha. Sasa kama mtu kama yule umuone ameanza kuwa na hekima, hujue pepo tumekaribia kuiona, kwa sababu sisi tunayemjua Lema duniani huwa hayupo wala hela hayupo, lakini leo anaweza kutambua kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni heshima kubwa kwa rais wetu, maana alizoea zamani akilopoka kidogo ameitwa huku, mama akasema acha walopoke wanavyoweza kulopoka, sisi tupige kazi, kwa sababu Watanzania wametupa kazi ya kufanya. Kwa mimi niwaombe wazee wangu, kwa sababu tunajua wazee ni hazina, na Daktari Samia Suluhu Hassan sijasema kwa maneno, nimesema kwa matendo, kwa mambo ametufanyia hapa, na tukio kubwa ambalo anakuja kutuletea hapa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na mimi sizungumzii mkoa, nazungumzia jimbo letu la Arusha, kwa sababu mimi kwa nafasi yangu ya ubunge mambo yangu yanaishia kwenye jimbo hapa, wilaya huko na mikoa ina wenyewe. Mimi nadili na hizi kata zetu 25 hizi na mitaa 154. Hapa nikitaka kwenda kokote wala hata siombi kibali, kwa sababu kibali wana Arusha walishanipa 2020 kwenye uchaguzi mkuu. Na sana sana nisipokwenda watanishangaa, mbona mbunge hatumuoni? Kwa sababu ni wajibu wangu kwenda kwao. Kwa mjumbe wa kamati kuu na mgeni wetu rasmi, kwa kweli nimetumia muda mrefu kidogo, kwa sababu nimeamua mengine kuyaacha, kwa sababu ukitaka useme yote aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, wallahi hata mwaka mmoja hautoshi. Hapa sijazungumzia Mount Meru ambayo nyinyi mnaijua Mount Meru, ambayo ilikuwa kwenda kwenye x-ray unaambiwa nenda pale kwenye kidispensary fulani kapigwe x-ray alafu lete majibu. Daktari Samia leo kapeleka pale x-ray mbili, digital na ile nyingine ya kawaida. Daktari Samia leo pale kapeleka CT scan, tulizoea kuziona kwenye hospitali za kulipia tu, leo katuletea Mount Meru pale CT scan. Daktari Samia leo anakwenda kutujengea jengo la OPD la kisasa, na bajeti tumeshapitisha kule bungeni bilioni 3, tujenge jengo pale Mount Meru la kisasa kama maandalizi ya AFCON na kwenye kulinda utalii wetu kupitia Royal Tour. Vituo vya afya usiseme, anakwenda kujenga kituo kipya Sokoni Wani, mkandarasi yuko site. Muda si mrefu anatuletea fedha, anajenga kituo kingine kipya pale kata ya Sinoni. Almost tunajenga kituo kipya cha afya. Ola City pale tumejenga kituo. Elai tumeboresha kilichopo. Kaoleni hapa tumeboresha. Moshono kule ujenzi unaendelea.
Unaona huyu mama ukimtafuta kila sekta unamkuta. Hospitali ya wilaya tulikuwa hatuna, nenda pale kaangalia mambo yanaendelea. Kwa hiyo tunaposema Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena, tunasema kwa sababu tuna sababu, tuna mambo yanayoishi. Kama kuna mtu aamini, mwambieni, sisi tutampa gari tumtembeze. Maana kama pengine mtu anakaa hapo kwake tu, anaamka analala, hajui Arusha ilivyobadilika. Tuko tayari kumsaidia kumtembeza akaone mambo ambayo Daktari Samia ameyafanya. Kwa mimi mzee Mwina ndivyoona mnaunga mkono tamko la Chama cha Mapinduzi na mnasema Daktari Samia mitano tena. Nikasema kwa kweli wazee sio tu hazina peke yake, lakini wazee wana shukrani. Na huo ujuzi mliokuwa nao wazee, basi na sisi vijana mtuambukize. Maana si vijana kazi yetu kulalamika tu. Na principle ya kuomba inataka ushukuru kwa ulichopata ndio uombe kingine. Mama huyu ametoa fedha kupitia jiji la Arusha hizi. Kuna bilioni 6 pale za mikopo ya vijana na kina mama. Na wengine mnasema mmeshaipata. Kwa hiyo tukisema mitano tena hatusemi eti kwa sababu tu tuna uwezo wa kusema. Tunasema kwa sababu yako matendo ya Daktari Samia Suluhu Hassan yanayoishi. Baada ya kusema hayo, kweli nitumie fursa hii kuwashukuru tena wazee wangu. Nimeona mmetoa ombi la thamani za ofisi. Sasa mzee Mwina amenichanganya kidogo kwa sababu yeye najua yuko wilayani na mkoani. Sasa sijajua ni za wilayani au za mkoani. Na kwa sababu sasa mimi mbunge, bahati nzuri hapa tulikuwa nayo wilaya na jimbo ndio hilo hilo. Mimi niwaahidi tu kwamba hilo swala la vifaa, hizo thamani mniambie tu ni thamani gani, tutahakikisha mnazipata, ili mkikaa pale muweze kukaa vizuri. Lakini pia mmetoa hoja yenu kuhusiana na halmashauri haiwatengei fedha. Mimi najua kuna baadhi ya mambo halmashauri inafanya kwa wazee, mfano vitambulisho. Mimi nimeshuhudia mara kadhaa wakitoa vitambulisho. Hata mwaka huu nilikuwa naongea na mkurugenzi wa jiji na wataalamu wake, wapo kwenye hatua za mwisho za kuandaa vitambulisho kwa ajili ya wazee, na nadhani muda si mrefu wataandaa utaratibu, pengine mheshimiwa mkuu wa wilaya anaweza akausimamia, wazee wakaitwa kwenye kata zao wakapatiwa vile vitambulisho. Lakini ambacho nimekielewa mimi, mlikuwa mnataka pia kwenye bajeti zao pengine waweke utaratibu fulani angalau wa uwezeshaji, ili viongozi wale wa wazee muweze kuwatembelea wazee wenzenu kule kwenye kata kwenda kuwapasha habari ya mambo yanavyoendelea na vitu vingine, ili muweze kupata fursa nzuri ya kuishauri serikali kwenye masuala mbalimbali. Kwa nafasi yangu mimi pia ni diwani, tutakwenda kuwashirikisha waheshimiwa madiwani pamoja na mkurugenzi wa jiji, lakini pia tutalifikisha na kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu huwezi kuwa na hazina ambayo hauitunzi. Kwa hiyo changamoto tumeipokea na niwaahidi tu kwamba tutaifanyia kazi. Lakini nikupongeze pia mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Halima Mamuya, kwa sababu ni mtu mwenye uzoefu mkubwa. Yaani kama wazee ni hazina, basi na wewe kwenye chama chetu ni hazina, inatakiwa kutunzwa kwa gharama zote.